Zenu mabibi na mabwana wote mnaotufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube. Kwanza tunataka kuwaletea leo nyota nzuri kabisa, nyota ya Kaa. Leo tupo katika mlolongo wetu ule wa kuweza kuwaletea mambo yetu yale ya kinyota. Na leo tunataka kuwaletea nyota nzuri kabisa, nyota ya Kaa au Kensa. Hii nyota nitakayoizungumzia leo ndio nyota ambayo itakayotawala mwaka 2024. Ndio nyota ambayo itakayotawala mwaka 2024. Mwaka 2024 umeshaingia na umeshaingia siku ya Jumatatu, na Jumatatu ni nyota ya Kaa. Leo nataka nizungumzie nyota hii ya Kaa na tuko katika kuizungumzia nyota hii. Nyota zote hizo nimekwisha kuzungumzia, nimezungumzia punda, ng'ombe, mapacha, lakini leo nazungumzia Kensa. Kensa ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12. Ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12. Sasa nisikilizeni, na Kensa ndio nyota ambayo itakaotawala mwaka huu 2024 kwa sababu yenyewe ni nyota ya nne na imeingia siku ya Jumatatu. Mwaka umeingia Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu ni Kensa. Kwa hiyo watu wa Kensa nisikilizeni. Kwanza tuwajue hawa watu wenye nyota ya Kensa ni watu wa aina gani? Watu wenye nyota ya Kensa ni watu waliozaliwa Juni 22 mpaka Julai 22. Juni 22 mpaka Julai 22. Au kama jina lako linaanza na herufi D au P, D au P, basi wewe ujue ni muhusika wa nyota hiyo. Jina lako lianze na herufi D au P, au kama umezaliwa mwezi wa 6 tarehe 22 mpaka mwezi wa 7 tarehe 22. Kama umezaliwa hapa katikati katikati hapa, basi ujue wewe nyota yako ni hiyo, inaitwa Kensa au Kaa. Inaitwa Kensa au Kaa. Sasa nisikilizeni. Nyota hii imetoka wapi? Kwanza ni lazima tujue nyota hii imetoka wapi. Nyota hii bwana imetoka wapi? Na nyota hii ni muhimu, ambayo ndio itatawala mwaka 2024. Nisikilizeni vizuri watu na nyota hii. Haya, tujue nyota hii imetoka wapi. Nyota hii bwana imetoka katika sayari ya Muni au mwezi. Muni au mwezi, huko ndiko ilikotoka nyota hii. Nyie watu wenye nyota hii, basi nyie mjue sayari yenu ni mwezi. Ni sayari nzuri kabisa. Ni mwezi ndio sayari yenu. Mwezi ndio sayari yenu. Malaika wake anaitwa nani? Malaika wake bwana anaitwa Gabrieli au Jibrili. Gabrieli au Jibrili ndivyo anavyoitwa hivyo. Na malaika huyu Jibrili, kwa taarifa yako, huyu ndio malaika ambaye atawaombea watu siku ya mwisho msamaha. Ndio malaika ambaye ataombea watu msamaha. Ndio malaika ambaye ataombea wanadamu msamaha katika viwanja vya hukumu. Huyu Jibrili anaitwa Jibrili. Watu wenye nyota hii nyie mkoje mkoje? Watu wenye nyota hii ni watu wenye hekima, watu wenye busara, watu wakarimu, watu wachapakazi, lakini pia ni watu wenye maamuzi ya haraka. Ni watu wenye maamuzi ya haraka. Hawa ni watu wakarimu, wachapakazi sana, watu wana hekima, busara, lakini pia ni watu wana maamuzi ya haraka. Wana uwezo wa kufanya maamuzi, wana uwezo wa kujiamulia. Basi ujue wewe nyota yako ndio hiyo, inaitwa Kaa au Kensa. Bana, inaitwa Kaa au Kensa. Jini wenu hapa duniani ni nani? Jini wenu bado nyinyi hapa duniani anaitwa Jamali, ndio jini wenu. Anaitwa Jamali. Huyu ni jini ambayo wa busara sana. Ni jini mwenye busara sana na mwenye hekima sana. Lakini Jamali ni jini ambao wa kufanya kazi. Watu wengi wafanya kazi ndio wanamtumia jini huyu. Watu wengi wanaofanya fanya kazi, ukitaka ufanye kazi sana, uwe mchapakazi sana, basi ni sharti uwe na jini huyu. Jini huyu ukiwa naye basi atakuwezesha sana katika masuala ya kazi. Huyu anaitwa Jamali, huyo ndio jini wenu. Jini wenu nyie anaitwa Jamali. Upande wenu hapa duniani ni wapi? Upande wenu wa kuangalia hapa duniani ni wapi? Jana nyie angalieni magharibi. Magharibi ndio sehemu yenu ya nyota ya Kensa. Nyota ya Kensa upande wao ni magharibi. Wewe ukiomba kitu, ukitaka kitu, wewe angalia upande wa magharibi tu. Ukiomba kitu ukiwa umeangalia magharibi, basi ujue kitu hicho kitafanikiwa. Ukiomba kitu ukiangalia upande wa magharibi, basi ujue kitu hicho kitafanikiwa sana. Kitafanikiwa sana kwa sababu upande wenu ni magharibi. Siku yenu nzuri ni siku gani? Siku yenu nzuri ni bana Jumatatu. Jumatatu ndio siku yenu nzuri, na ndio maana nasema mwaka huu 2024 ndio mwaka wenu kwa sababu umeingia Jumatatu. Jumatatu yenyewe ndio siku yenu nzuri kabisa. Ukitaka kitu chochote, ukifanya kitu chochote, fanya Jumatatu utafanikiwa. Ukitaka kitu chochote, jambo lolote utakalotaka, jambo lolote utakaloanza kulifanya, wewe anza Jumatatu. Jumatatu utafanikiwa hilo swala, utafanikiwa kabisa, kila kitu kitakwenda vizuri kwa sababu ndio siku yenu. Jumatatu ndio siku yenu. Na ndio maana tunasema mwaka huu ni mwaka wenu watu wa Kensa. Mwaka huu ni mwaka wenu watu wa Kensa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeingia Jumatatu. Na nyie ni watu wa fungu la nne, umeingia Jumatatu, basi huu ni mwaka wenu. Mtafanikiwa sana katika masuala ya kazi. Masuala ya kazi mtafanikiwa sana. Mtafanikiwa sana hasa katika masuala ya kazi, lakini Wengi wenu ambao mko makazini sasa hivi, mnafanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa bidii, mtapandishwa vyeo kwa sababu huu ndio mwaka wenu, mtapandishwa vyeo. Lakini mkizembea kazini, basi mtapoteza ajira zenu. Mkizembea kazini, mtapoteza ajira zenu. Hiyo ni kwa kifupi tu, lakini narudi kwa reli yangu pale pale. Kama nilivyowaambia, siku yenu ni Jumatatu. Jumatatu ndio siku yenu nzuri kabisa. Tarehe zenu ni zipi? Tarehe zenu nyie bana za kuanza vitu, anzeni tarehe 4, 16 au 28. Tarehe 4, 16 au 28. Hiyo ndio tarehe yenu nzuri kabisa ya kuweza kufanya vitu hapa duniani. Ukianza kitu kwa tarehe hizo, basi ujue wewe utafanikiwa. Ukianza kitu kwa tarehe hizo, basi wewe ujue utafanikiwa. Sharti ufanye tarehe 4, 16 na tarehe 28. Tarehe 4, 16 na tarehe 28. Ukifanya kwa wakati huo, basi wewe utafanikiwa. Miezi yenu mizuri ni ipi? Miezi yenu mizuri bana kufanya kazi nyie ni mwezi wa 4, wa 8 na wa 12. Mwezi wa 4, wa 8 na wa 12. Ukifanya vitu kwa wakati huo au kwa miezi hiyo, ukianza vitu ujue utafanikiwa hapa duniani, utafanikiwa sana hapa duniani. Fanya vitu mwezi huo, anza vitu mwezi huo. Asili yenu ni nini hapa duniani? Asili yenu bana nyinyi maji. Umeona maji haya? Haya maji haya. Haya ndio asili yenu nyie. Ukitaka upate mafanikio, koga sana, Oga sana, kunywa sana maji, utafanikiwa katika maisha yako, kwa sababu maji ndiyo asili yenu. Asili yenu kabisa nyinyi ni watu wa maji, Ni watu wa maji. Kogeni sana, Kunyweni sana maji. Hata mkifanya vitu vinavyohusu maji maji, mtafanikiwa sana. Mkifanya vitu vinavyohusu maji maji, nyie mtakwenda mtafanikiwa sana katika maisha yenu. Fanyeni vitu vya maji maji, ukiuza chai, ukiuza chakula, ukiuza soda, ukiuza juice, ukiuza kitu chochote kinachohusiana na maji, wewe fanya hicho kitu utafanikiwa, kwa sababu haya maji ndio maana unaona leo tupo kwenye maji. Tunawakilisha nyota hii tukiwa kwenye maji, kwa sababu ni nyota ya maji. Ukifanya vitu vinavyohusu maji maji, ujue wewe umepita katika dunia. Ukifanya vitu vinavyohusu maji maji, ujue wewe umepita katika dunia. Bana, kipaji chenu nyinyi hasa ni nini? Kipaji chenu bana, nyinyi kipaji chenu atakiwa uwe muamuzi, uwe mshauri. Ukiwa muamuzi kama jaji, hakimu, ukiwa muamuzi safi kabisa, jaji, hakimu, au uwe mshauri, au uwe mshauri. Ukifanya vitu hivyo, ushauri, au hakimu, bana, au jaji au mwalimu, vitu vya kuelimisha elimisha, la aidha mwalimu, jaji, labda mshauri wa serikali, washauri wote wa serikali. Hii ndio nyota yenu mnatumia nyinyi nyota hii, washauri. Na mwaka huu angalieni sana washauri. Mwaka huu shaurini vitu vya maana. Mkishauri vitu vya ovyo ovyo mtafukuzwa makazini. Mimi nawaeleza kabisa, mkishauri vitu vya ovyo ovyo mtafukuzwa makazini. Mwaka huu kuweni sana makini na kazi, Kuweni sana makini na kazi, mtafanikiwa mwaka huu mkiwa makini na kazi, hasa washauri, mahakimu, walimu, mtaona mwaka huu mtafanikiwa, lakini ni sharti muwe makini, ni sharti muwe makini. Mkizembea mwaka huu mjue basi mtapata matatizo katika shughuli zenu za kazi, kwa sababu ndio mwaka wenu. Waamuzi, kwa mfano marefari, huu ndio mwaka wenu mzuri, ndio mwaka wenu mzuri, lakini mkiufanyia vituko basi nyie mtaumbuka. Kwa hiyo nawaeleza hii, washauri, mahakimu, labda majaji, huu ndio mwaka wenu mzuri kabisa. Walimu, watu waelimishaji, washauri, na watu wenye maamuzi, basi ndio nyota hii inakamata. Mkifanya hivyo nilivyomielekeza, mtafanikiwa mwaka huu. Mwaka huu mtapita kabisa na utakuwa mzuri kwenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio mwaka wenu. Haya bana, nyie kitu chenu kinaitwaje? Kito chenu bana nyie kinaitwa white stone, White stone ndio kito chenu, na rangi yenu hapa duniani ni nyeupe. Tumieni mavazi meupe meupe. Tumieni sana mavazi meupe meupe, kuleni vitu vyeupe vyeupe, lakini kaa mwaka huu punguzeni sana kula vitu vya sukari, kwa sababu kaa nyie mnapenda vitu vya sukari sukari sana. Punguzeni kula vitu vya sukari mwaka huu, basi mtaepuka magonjwa. Punguzeni sana kula vitu vyenye sukari sukari. Punguzeni sana kwa mwaka huu, sio vizuri kwenu, msitumie vitu vyenye sukari sukari. Punguzeni kidogo vitu vyenye sukari sukari, basi mtaweza kufanikiwa. Rangi yenu ni nyeupe, Tumieni rangi hapa duniani zipo, kila mtu ana rangi yake, kila mtu ana rangi yake. Nia ya kwenu ni nyeupe, kaa rangi yenu ni nyeupe, tumieni vitu vyeupe vyeupe, Tumieni sana vitu vyeupe vyeupe, kunyweni sana vitu vyeupe vyeupe, umeona? Vaeni sana mavazi meupe meupe, mtafanikiwa kabisa, mtafanikiwa kabisa na mtapita katika dunia. Kito chenu kinaitwa white stone, White stone ndio kito chenu. Kaa, mkitumia basi white stone hiyo, mkipata white stone au diamond, au alimasi. Ukipata kitu cha alimasi basi wewe ujue umefanikiwa katika maisha yako, kwa sababu kaa hasa ukitaka katika masuala ya kazi, watakiwa utafute hiyo diamond, au alimasi tunaita. Ukipata hiyo basi ujue wewe umefanikiwa sana katika maisha yako, na hata ukiishika tu, licha kuivaa, ukiishika tu ujue umekwenda kufanikiwa katika maisha yako.
Hii ni nyota ya kaa na kuelezeni kabisa. Na mwaka huu 2024 ndio mwaka wenu. Kwa sababu gani? Umeingia Jumatatu. Umeingia Jumatatu na Jumatatu ndio nyota yenu. Kwa hiyo nyie mtafanikiwa katika masuala ya kazi. Na watu wengi wenye nyota ya kaa mwaka huu mtapata kazi. Watu wengi wa nyota ya kaa ambao hamna ajira mwaka huu mjue mtapata ajira. Na mtapata ajira hasa za majimaji au za jeshi jeshi, mtafanikiwa, au walimu walimu, mtafanikiwa sana ajira hizo. Mtafanikiwa sana kupata. Watu wa nyota ya kaa mtapata ajira mwaka huu. Lakini pia watu wenye nyota ya kaa ambao mko makazini, chungeni mwaka huu mnaweza kupoteza kazi. Acheni uzembe kwenye kazi, kwa sababu huu ni mwaka wenu, mnatakiwa kufanya kazi. Mkifanya hivyo katika maisha yenu mtafanikiwa. Ukileta uzembe wote kazini, ujue utaondolewa. Ukileta uzembe wote kazini, mtu wa kaa mwaka huu ujue utaondolewa. Sharti uwe mfanyakazi, acha maneno maneno, piga kazi, mwaka huu utafanikiwa. Mimi baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika chaneli yetu ya YouTube. Tufuatilieni pale, subscribe pale katika chaneli yetu ya YouTube, Mtabiri Mkuu Afrika. Mtabiri Mkuu Afrika, subscribe hapo. Kuna mambo mengi tumekuwekea, kuna vitu vingi tutakuwekea, lakini pia fuatilia tutakavyokueleza, jifunze, elimika, basi utafanikiwa katika maisha yako. Utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Mimi leo nimewaletea nyota ya kaa, lakini mwaka huu tayari tumekwisha kuanza. Nikirudi hapo tena nitakuja kuuzungumzia mwaka huu 2024 utakuwaje. Nikija hapa nitazungumza tena mwaka 2024 utakuwaje. Lakini wewe mtu mwenye nyota ya kaa leo kuzungumzia, chapa kazi, huu ndio mwaka wako. Acha maneno maneno, utafanikiwa katika maisha yako. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana katika chaneli yetu ya YouTube. Asanteni sana.